Anaambiwa ni mapya yote, nakuta bado kwake hajawa mapya. Yaani kwa maneno yamekuwa mapya, kwa uhalisia hajawa mapya. Anasema wameshawishi watu wangu wakisema amani, amani, wala hapana amani. Sema tena amina. Anasema wanaupaka ukuta chokaa ambayo haijakorogwa vema. Hiyo chokaa ambayo haijakorogwa vema ni neno ambalo halijahakikishwa. Amina. Halija nini? Kuna watu wanafundisha hivi, wasema hivi, acha msingi uliangalie tu neno. Wanasema usifuate muujiza, ila ufuate tu neno. Amina. Usifuate ila ufuate tu neno, wakati muujiza ni neno. Hello. Kwa kuwa Yesu Kristo ni neno na Yesu Kristo ni mpenda miujiza. Kwa hakuna neno la Mungu ambalo halifanyi kazi. Kwa hatufuati tu neno, tunafuata neno ambalo lina uwezo wa kumtoa mtu ambako alifungwa, wa kumtoa mtu ambaye alikamatwa, ambako mtu ana machozi kila siku, anashangaa, ana huzuni, haoni furaha, japo anakwenda kuabudu, ameponywa juu juu, amefarijiwa, ametiwa moyo, lakini bado nakuta hali yake haiko sawa sawa. Haiko nini? Haiko Akijiangalia ndoto zake zimekaa vibaya, akijiangalia magonjwa kwake hayaishi, anakuta hana tofauti na mwanzo alivyokuwa.
sawa sawa.
Alivyokuwa ni pagani, alikuwa bado hivyo hivyo, na ameokoka bado ni hivyo hivyo. Ashangaa bado ana magonjwa yale yale, ashangaa bado kifua kinabana kama mwanzo, ashangaa bado anapumu kama mwanzo. Ameambiwa sasa amekwisha. Kwa ambacho kaambiwa ni kingine, ambacho anakiishi ni kingine. Ameambiwa hivi, uende na amani ya Bwana, afu amani ya Bwana hana. Kaambiwaje? Uende na amani ya Bwana, afu amani hana. Anakuta matukio kwake yamemwandama kweli, japo anafanya ibada, japo anasali, japo kumbe wakati mwingine sio makosa yake, ni makosa yao waponyaji. Wameponya juu juu, hawajaponya kuanzia ndani. Si makosa yake, ni makosa yao waponyaji, ni makosa ya dokta. Amesahau sindano, amesahau mkasi ndani ya tumbo la mgonjwa. Makosa ya dokta, makosa ya dokta, sio makosa ya dokta. Amesahau sindano ndani ya tumbo la mgonjwa. Baada ya mtu kuokoka kuna mambo ya kufanya. Sema ongea apostle.
Ongea apostle.
Haifai uponye juu juu. Kwa sababu kabla hujaokoka uliabudu miungu mingine. Ulikwenda kwa waganga, ulitoa sadaka, ulichinja kuku, ulichinja mbuzi, ulitoa fedha, ulipiga magoti juu ya kaburi, labda ulikuwa umelala kaburini, labda ukafanya mzunguko juu ya kaburi mara tatu. Katika ulimwengu wa roho yanaitwa mapatano, au inaitwa mkataba halali, au inaitwa kifungo halali. Manake hujaonewa, ulikwenda kwa hiari yako, ukafanya kwa hiari. Na Mungu aliye juu mbinguni anasema hivi, lolote wakilifunga wanadamu wamepatana. Amen. Wakipatana wakalifunga, umefungwa na wapi?
Na mbinguni.
Haijalishi mkiwa mnafungia wapi, ni upande wa shetani au upande wa Mungu, mkilifunga limefungwa. Sema nini? Kwa ni kifungo halali. Kama vile ambavyo serikali ya Tanzania ukiona mtu mkataba, hata kama ni mkataba wa kuonewa, maadamu tu umekubali huo mkataba, mkaandikishana, nyumba yako ya milioni 15 unaiuza kwa shilingi 700,000 kwa maandishi mbele ya mwanasheria, mkaandikishana, serikali haiingilii. Unaandika hivi, kwa akili zangu timamu Nimeuza mji wangu shilingi ngapi? 700,000. Japo ni mji wa shilingi ngapi? Milioni 15. Serikali inaheshimu mkataba wenu. Sema tena amina. Kwa kuna vitu watu ambavyo wanapitia leo, washangaa chanzo chake ni mikataba halali. Alafu mtumishi wa Mungu hashughulikia, anasema kwa kuwa tu unasali ameisha, mpaka kwaya, mpaka sadaka na michango yamekwisha. Washangaa ukijiangalia, washangaa usiku anakuja mume kavaa na koti refu. Anasema wewe ni mke wangu. Ni kweli unasali, lakini ni mke wangu bado. Unakumbuka pale ulifunga ndoa juu ya mti, lakini kuhani anasema ameshapona, hakuna unasali, ameshaisha, nimekuwa ni amani. Kwa unaachiwa matatizo. Na hii jambo limetesa wengi, limetesa watu wengi. Kongamano hili, semina hii, tutaponya kuanzia ndani, na tutaponya kuanzia ndani, tutafungua kuanzia ndani, tutaondoa chanzo cha tatizo. Hakuna kuponya juu juu, hakuna kuponya nje nje, hakuna kuponya maadamu kuponya. Tutaanzia ndani kwa jina la Yesu aliye hai, tutaanzia ndani kwenye chanzo cha tatizo, tutaanzia huko ndani, na Mungu aliye hai anaheshimu huduma hii, atakufungua kabisa, alafu utamtukuza Bwana. Pigia makofi Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Iko tofauti ya mtu ambaye anampaka Mungu aliye hai. Iko tofauti wapendwa. Ukishaingia kwenye kweli ya Mungu, ile kweli yenyewe, hata mitego ikitegwa haitakamata maisha yako, hata magonjwa yakitumwa hayatagusa mwili wako, maana umeponywa kuanzia ndani, umefunguliwa kuanzia ndani. Kama ni mizimu imeachia maisha yako, kama ni mapepo yameachia, kama ni matambiko na maagano, tutapiga maombi yote, tutapiga maombi ya zote. Maombi ya toba yapo, ya kuvunja yapo, ya kuharibu yapo, ya kuangamiza yapo, ya baraka yako, na utakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Vingine vitu mtu unashangaa alijiingiza kihalali, alitoa na hela, alitoa na mbuzi mnene.
Amen.
Alitoa na mbuzi mnene kabisa. Na kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Mathayo kama 7:16 au 19 anasema 6 ni 6, ngoja angalia 6:17 19 mstari anasema hivi, kwa maana kuanzia 21 mstari, stop, Mathayo 6:21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuweko na moyo wako. Wakati umekwenda kule kwa mganga umetoa mbuzi, maanake moyo wako uko wapi?
Kwa mganga.
Kwa limbwe.
Unakwenda mwili kanisani, ila moyo uko wapi?
Kwa mganga.
Sema tena. Unakwenda mwili kanisani, ila moyo uko wapi? Maana kule kuna sadaka yako.
Amina.
Na moyo wako uko wapi? Uko kule. Namna kuondoa moyo kule ambako kuna sadaka ya mtu, sawa? Pana sadaka anasema itolewe upande wa pili ili moyo kule utoke uko upande wa pili kwa Mungu aliye hai. Sasa umetoa nyingi sadaka. Sadaka zina majina mengi, kwamba hii ni sadaka ya mchango, hii ni sadaka ya pango la kanisa, hii ni sadaka ya umeme, hii ni sadaka ya kumlea yatima, hii ni sadaka ya kuinuliwa, hii ni sadaka ya agano, hii ni sadaka ya kuharibu kazi ya shetani, hii ni sadaka ya kujitenga na mizimu, hii ni sadaka ya kuikataa laana ya kulisi. Umetoa ipi? Kwa inatolewa na ikitamkiwa, na tunaomba na tunavunja na kuitoa nafsi ya mtu ambaye kiliwekwa. Sasa watu wengi wameachwa kule kule wanaimba kwaya. Wameachwa Wameachwa kule kule ila wanaimba kwaya.
Kule kule.
Wameachwa kule kule wapige ile kanisani. Wameachwa kule kule. Halo.
Mtaani. Na ndio shangaa hawana upendo. Utamkuta mlokole anaongea uongo, anachamba wanaosali pale, wala hawafahamu vizuri. Anasema wako Freemason, wana mafuta ambayo wanachukua kuzimu, wala hata kuwaona hajawahi wakichukua kuzimu, ila kwa sababu hajakombolewa yuko bado kule kule. Sema tena amina. Yuko bado hapo. Anasema wana maji ambayo wanachukua kuzimu, waliwakuta na anaokoka. Sasa mimi nimesoma, najua Biblia. Hakuna Biblia na kuna ufunuo wa Biblia. Unajua Biblia si kama vitabu vingine, ni kitabu cha ajabu. Biblia ili utengenee vizuri, kwanza uwe na Mungu ndani, uwe umekombolewa, uwe umefunguliwa, uwe umejazwa Roho, ndio unaitambua.
Amen.
Ndio maana sasa hivi msio walimu wengi, kwa sababu mtapata hukumu kubwa, kwa kuwa si kitabu cha kawaida. Sema tena amina. Si kitabu cha kawaida. Sasa wengi
Ngoja niongee vitu vichache labda kama siingia mbali. Sema ongea. Ongea.
Sema ongea. Imeandikwa hivi, alifanyika maskini sema tajiri. Kama mimi kusoma andiko hilo. Tuko Korintho wa pili 8 ngapi? Eh? Korintho wa pili 8. Sema alifanyika maskini tena nani?
Matajiri.
Hebu soma tuone. Au nichambue kidogo. Alifanyika maskini tena ni matajiri. Wakorintho wa pili tuone mstari. Tuone mstari wa 9. Anasema Wakorintho wa pili 8:9, anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Aha. Nimekaa vizuri eh? Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Nasema Wakorintho wa pili 8 kuanzia mstari wa 9. Nasoma tena. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Yes.
Sema amen. Sasa nakupa swali. Ni wangapi walikuwa hawana hela? Ni wangapi walikuwa hawana hela? Ha?
Wengi.
Ha?
Wengi.
Ingawa alikuwa tajiri, alifanyika maskini tena sema tajiri.
Tajiri.
Amen.
Ni wangapi hawana hela basi walokole?
Wengi.
Ha? Afi kwa nini hawana hela? Sasa ni makosa ya walimu wao. Sasa ni makosa ya walimu wao.
Makosa ya walimu wao.
Wanasema kwa kuwa Yesu alishafanyika maskini, ha? Ingawa alikuwa tajiri, anasema kwa ajili yenu mwe matajiri. Si sawa?
Yes.
Sasa swali, mbona hamjaa matajiri?
Makosa ya walimu wao.
Taongea tena. Haleluya.
Amen.
Imeandikwa hivi, kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa.
Amina.
Amen.
Eh? Isaya ngapi? Isaya ngapi? Ni 53, ni Isaya 9. Mimi huwa nasemaga neno njia hapo hapo. Kwa hiyo uwe na amani, nikitaka tu tuelewe. Sema amen. Nataka baada ya kuomba na mtu wangu naelewa. Anasema hivi, kwa kupigwa kwake tulipona.
Sisi
Sio tutapona, tulipona. Ama anasema alichukua udhaifu wetu. Ni wangapi maaskofu ni wagonjwa? Ha? Kwa nini?
walimu wao.
Sema walimu wao.
Walimu wao.
Haleluya.
Amen.
Isaya 53. Isaya ngapi? Watano mpaka sita tusome. Chambue. Soma tu. Asema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Tumepona.
Haya, wangapi nao wagonjwa? Dokta kule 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 kazi. Mara nyingi wanakwenda kuja kutibiwa. Mpaka maaskofu. Anachuna. Hapa wanasemaje? Kwa kupigwa kwake
Tumepona.
Kwa nini wanakuja na wagonjwa?
Walimu wao.
Eh?
Walimu wao.
Kwani wanakuwa na wagonjwa?
Walimu.
Kwa kupigwa kwake tumepona. Sema walimu wao.
Walimu wao.
Asema hivi, mwana wa Adamu alikuja, sio atakuja, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Yes.
Sio atakuja. Mbona pagani wengi wanaisha kuja? Alikuja kutafuta. Kwa alikuja, alitafuta, aliokoa.
Amina.
Afa kaondoka.
Amen.
Mbona wengi wapagani?
Walimu wao.
Ha?
Walimu wao.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niseme hivi, kuna kazi ya Yesu na kuna kazi yako wewe. Haleluya. Kuna kazi ya Yesu aliyofanya ili kwako iweze kutimilika, pia kuna jambo la wewe kufanya ili kazi ya Yesu itimilike.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa kupigwa kwake tuliponywa. Alafu nakataa maombi upone. Alafu huamini juu ya nguvu ya Mungu, huamini uwezo wa Mungu, huamini ukuu wa Mungu. Ile kazi ya Yesu Kristo inakuwa ya bure kwa sababu huamini uwezo wa Mungu, huamini uponyaji, huamini miujiza. Unaambiwa miujiza hapana, fuata tu neno. Neno halikamiliki peke yake, linakamilishwa na watumishi wa Mungu aliye hai. Halo, halo.
Hello.
Kwa kupigwa kwake uliponywa. Nakwambia leo utapona. Nasema leo utapona, maana alichukua udhaifu wako. Tunakwenda kuthibitisha kwa maombi, unaondoka udhaifu, yanaondoka magonjwa, inaondoka laana, inaondoka mikosi, unaondoka uharibifu, yanaondoka mapepo yaliyofunga tumbo lako, yanaondoka majini yaliyokamata mikono yako, inaondoka laana ya kurithi kwenye ukoo wako. Nasema hivi, kwa kupigwa kwake uliponywa.
Amen.
Alichukua udhaifu wako. Leo amini udhaifu wako unakwenda kuondoka. Hautapona juu juu, utapona kuanzia ndani. Sema amina. Watu hawajaokoka maana hawaamini kwamba Yesu ni Mwokozi. Sema amina. Sema amina. Basi kwa kazi ya Yesu itawasaidia maana hawaamini. Kazi ya Yesu iliwasaidia kwanza waamini. Kwa maandiko yapo, hayajiendeshi yenyewe. Unasemaje?
Hayajiendeshi yenyewe.
Natakiwa yaaminike, yakubalike, yafanyiwe kazi. Yakifanyiwa kazi, mpendwa, hakuna ambacho hakitawezekana. Kama una amani, piga makofi Yesu Kristo. Anasema wameponya watu wangu jeraha juu juu tu. Siku moja kana nahubiri Mbeya mjini, sehemu fulani Mbeya huko, kwa pasta mmoja. Akasema nimevunja baraza la kanisa. Akasema baada ya kuvunja, hata nimeshalivunja nikachagua lingine baraza la watu ambao ni wacha Mungu, nimewacheki ni wacha Mungu, nimewacheki ni waombaji, nimewacheki ni watoaji. Kumbe naangalia kwa macho haya, nipokaa nao nikawa mimi naona hizi ni nyoka tupu hizi, yaani amechagua nyoka
Tupu za kumpiga.
Nimekaa ndani siku moja, mmoja akanifuata akasema, Apostle, mimi na shida, nahitaji maombi, niombee. Niombee pana nyuma chini ya kitovu hapa. Mbona nilikuwa naombea watu kanisani, mbona hukuja kuombewa? Nilikuwa tu sikuja. Nataka nikuulize, unaotaga ndoto gani usiku? Akasema naota ndoto kila siku nalisha nyoka za bibi. Amekaa pastor mbele yangu. Hao wanaoamini hao. Analisha nyoka nani? Kila siku. Nasema unaishaga nyoka?
Kila siku.
Akasema kwa ndoto kila siku. Pastor akasema kila siku ni ndoto. Sasa mchungaji, nyamaza kimya kwanza. Nyamaza.
Hii ni kazi ya kunyamaza. Nikasema bibi, wewe dada, ongea vizuri. Haiwezekani kulisha nyoka kila siku ikawa ndoto. Hakuna ndoto ya kila siku. Iko ya siku moja au kwa mwezi mara moja. Ya kila siku sio ndoto. Nataka uongee vizuri. Bibi akasema, bibi yangu aliniachiaga nyoka. Mkono wangu huu hapa kwa huu na uiaga watu wakiniuzi. Na nilimuua mmoja mshirika kwa kanisani hapa. Nilimuingia kichawi akatembea na mimi. Niliposema anioe alikataa. Alipokataa nikamhamisha kipepo kutoka sehemu za mjini kule, nikamhamisha Mbalizi. Akaenda kuabudu Mbalizi. Baada ya miezi mingapi nikamuia Mbalizi. Hao ndio ambao wanafaa. Kumbe makosa sio ya kwao. Walipoanza imani haikushughulikiwa roho zao za ndani, haikushughulikiwa utu wao wa ndani. Wako watu wana macho ya kipagani tangu zamani, alikuwa na macho, alikuwa anaona hata kabla hajamjua Yesu, alikuwa anaona, anaweza kuagua, anaweza kujua jambo, ni hajampata Yesu. Akija kwa Yesu lazima afanyiwe check up ya amani ya kiroho. Ili kama kuna pando ambayo hakupanda Mungu kwake, ili ling'olewe, afu tupande vya Mungu. Inakuwa ni tabu kupanda vya Mungu ndani ya mapando mengine. Alo, ndio maana wakulima wanalima kwanza shamba, wanaondoa majani ya zamani, ndio wanapanda mapya. Pia wokovu lazima tuondoe vya zamani, tuondoe chachu ya kale. Tukishatoa chachu ya kale, tuanze kupanda vya Mungu mle ndani. Alo, tuondoe chachu ya kale. Kuna vitu ambavyo viondolewe kwa mtu, maana si vya Mungu ndivyo ambavyo vinazuia maombi, vinazuia uponyaji, vinapinga miujiza, vinapinga utajiri, vinapinga baraka, vinapinga uzazi, vinakataa asizae, vinakataa kuoa, vinapinga asiolewe, vinapinga baraka. Lazima viondolewe kwanza. Wameshawishi watu wangu, wamesema amani, amani, wala hakuna amani. Siku hizi watu wanashawishiwa hivi,
Sema ongea.
Na pastor kila akiamka sasa, mimi nimesoma na digrii 3. Watu wanasema tuko tu na msomi. Tuko tu na msomi. Yaani wako na msomi wao na bidii zao na pumu zao na utasa wao na mizimu yao, lakini wako na msomi wao. Wameshawishi watu wangu wakisema amani amani, wala hakuna amani. Amewateka hivyo. Mungu anawateka na tai kila siku, hakosi tai, afana ana mwendo wa pole pole.
Amen.
Ila hana msaada kwao. Kama una kansa haitoi, una mapepo hayatoi, una majini hayatoi. Anakuachia majini yako, anakuachia mapepo yako. Wewe tu cha msingi, maana yeye yuko safi, uje ukae, utoe michango, ujenzi uendelee. Ila habari ya maisha yako imuhusu. Kama unakufa sawa.
Mchungaji wetu msomi.
Sema tena amina. Kama unakufa sawa, na kama unaumwa hashughuliki, atashughulika siku umekufa. Atakuja msibani kavaa suti nyeusi, kavaa na koo, asema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana ibarikiwe. Hata kama chukuliwa msukuni, hata kama umerogwa, yeye haimuhusu. Wameshawishi watu wangu wakisema amani amani, wala kuna amani. Wasema tunamwachia Bwana, tunamwachia tunamwachia shida yako, inamwachia Bwana, tabu yako inaachiwa Bwana.
Bwana,
Wakati Yesu ametutuma sasa hivi, kapozeni magonjwa, katoeni pepo, kaondoeni magonjwa kwa watu, mkafungua waliofungwa.
Yes. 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 Yes.
Wokovu sio tu kusali, ai kamanda. Wokovu sio tu kusali, ni pamoja na kufunguliwa, ni pamoja na kuponywa, pamoja na ukombozi. Wokovu sio dini, wokovu ni nguvu ya Mungu inatoa amani kwa watu wote. Wokovu ni nguvu, ni uweza wa kumtoa mtu shimoni ambako alifungwa, alifungwa na mizimu, alifungwa na wachawi, alifungwa.
Alifungwa na uganga, alifungwa na utasa, nguvu ya Mungu inamtoa, afu maisha yake yanabadilika, alafu mtu anamtukuza Bwana, anasema nimeuona mkono wa Bwana. Anasema kabla ya wokovu nilikuwa na shida hii, kabla ya kwenda kwa apostle nilikuwa navuja damu, tangu nimekwenda damu zimekauka. Kabla ya kwenda pale nilikuwa na utasa, sasa utasa haupo. Kabla ya kwenda pale nilikuwa na magonjwa ya mara kwa mara, leo magonjwa hayapo. Lazima Mungu afanye badiliko. Sema tena amina. Sema tena amina. Iko tofauti ya mwana wa Mungu na asiye mwana wa Mungu. Iko tofauti ya mwenye imani na asiye na imani.
Na kusanya ulokole sio ndio kuwa na imani. Unasemaje? Sio ndio kuwa ni? Sio ndio kuwa na imani. Umesikia? Sio ndo?
Kuwa na imani.
Sio ndo?
Wengi wamekaa kwenye kushawishiwa tu. Kwa kuwa pana kwaya kubwa
na watu 50
wanavaga wana sare 13.
Leo tu basi. Si kwa yetu na sare nyingi. Wameshawishi watu wangu.
Ni ushawishi. Na asiye na nguo ananunuliwa sare. Akiwa mgonjwa anapelekwa sukari.
Yaani mimi apostle wa mimi siweke sukari. Niweke uponyaji.
Niweke sukari.
Amen, amen. Sawa. Mgonjwa apelekwa soda.
Hiyo tabia ya watu wa nje, sio mimi. Mimi apostle sikuletee soda. Nakuja kuondoa ugonjwa.
Amen.
Nakuja kuondoa pepo. Kuja kuondoa magonjwa. Sikuletee Pepsi na wewe ukishatoa mapepo, wewe uniletee Pepsi ninywe. Sasa watu wameshashawishiwa kwa sukari baada ya kuumwa, kwa juisi baada ya kuwa wagonjwa. Sema amina. Mpendwa karogwa apewa sukari.
Sema amina. Apewa sema sukari.
Tulikuja. Tulikuja.
Tulikuja na sukari.
Wasema hatuguziki,
Hatukuziki.
anakwenda ile